Jazakallahu khairan Sheikh Yassin Twaha. Kwa sasa tunakaribisha maswali na kulingana na muda wetu itakuwa ni swali moja tu, sababu tumebakisha dakika 15 peke yake. Kwa hivyo tumekaribisha maswali, swali moja peke yake Sheikh ataisherehesha na tutakuwa tumekamilisha darsa leo. Mwenye swali tafadhali aje aulize swali. Haya, ni kama hakuna swali, kwa hivyo tuomba Sheikh akamilishe, ahitimishe. Tafadhali Sheikh.
Na mengi kwa nasaha zangu Waislamu ambao wana duyun, wanadaiwa. Muislamu ambaye anadaiwa na ndugu yake Muislamu, usidharau deni. Muislamu usidharau deni. Ndugu zangu, siku ya Kiyama kuna hukuku. Ikiwa wewe umemkosea Allah tabaraka wa taala, dhambi kinyume na shirki, wewe upo tahta almashia, wakati wowote Allah anaweza akakusamehe. Ikiwa umemkosea binadamu mwenzako, umechukua haki yake, kama inavyotokea kwa baadhi ya matajiri wanaofanyisha kazi wafanya kazi kisha hawalipwi haki zao. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Inafikia watu wanasafirishwa hawajapewa haki zao. Lakini wallahi siku ya Kiyama itakuwa ni karifa. Siku ya Kiyama ndiyo mwisho, hakuna ujanja. Hapa duniani huna wasita, utaenda kwa fulani kumwambia nimemfanyia kazi kwa fulani hakunipa haki yangu, nitetee. Atashindwa kukutetea kwa sababu ni kabila lake, ni rangi yake. Lakini siku ya Kiyama, ndugu zangu katika imani, kila mmoja atapata haki yake. Kwa hiyo Muislamu ambaye ana haki ya ndugu yake Muislamu ajitahidi kumrejeshea, ajitahidi kumlipa. Kuna wale ambao baadhi ya Waislamu ima wanapitiwa na sheitani, anadaiwa na ndugu yake Muislamu, anakwenda kwake kumwambia ndugu yangu, naomba ile haki yangu. Anasema haki yako sikupi, nenda kokote unakotaka. Wallahi, msemaji mmoja anaeleza ya kwamba idha dhalamaka man fil ardi fala tansa adalata man fis sama. Umedhulumiwa haki yako duniani, usimsahau Allah siku ya Kiyama. Allah ni mwadilifu aliyopo juu. Hukupata haki yako hapa duniani hadi ukafa, siku ya Kiyama utapata haki yako. Yule aliyekuwa na haki yako haiwezekani akaingia katika pepo ya Allah kabla hajakulipa haki yako. Na kama inavyofahamika, siku ya Kiyama hakuna dinari wala dirham, ni thawabu kwa madhambi. Allah huyo amenidhulumu, na Allah anafahamu kila kitu. Kukulipa ni nini? Ni thawabu. Hana cha kukulipa, yanachukuliwa madhambi yako wewe, anapewa yule. Allah Allah, ndugu zangu katika imani, huququl ibad, haki za waja, haki ya mtu kwa mtu. Jitahidi, jitahidi Muislam uwe mmoja kati ya watoto wa Nabiullahi Adam alayhi salam. Mmoja amemdhulumu, mwingine kadhulumiwa. Jitahidi uwe miongoni mwa wale waliodhulumiwa.
Na wala usiwe miongoni mwa wale waliodhulumu, kwa sababu dhulma mwisho wake ni mbaya. Allah katika hadithi al-Qudusi, katika hadithi ya Abu Huraira, kala kiapo wa izzati wa jalali, mimi Allah ninakula kiapo kwa uwezo wangu na utukufu wangu, wewe uliyedhulumiwa nitakunusuru, nitakusaidia tu, la mahala. Allah kaahidi. Na visa ni mbalimbali hapa duniani. Allah anaonyesha. Maka imetokea, mfanyakazi anafanya kazi muda mrefu, anaenda kwa bosi wake anamuomba pesa, haki yake. Bosi anamnyima haki yake, bali anamfungia store muda wa siku 3, hamna chakula, hamna maji. Yule mfanyakazi anafunguliwa kama mbwa, yeye anatetemeka kwa njaa. Anaambiwa na bosi, ima ukubali waqi kama haki yako nimekupa yote, au utabaki humo hadi malakul mauti ya kuchomoe nafsi yako. Yule akakubali, akawaqi kama umenipa haki yangu. Makaratasi kapeleka shurko kama nimempa haki yake yote, kasafirishwa yule bwana. Ndugu zetu Wahindi wameeleza, Allah akampa fursa mwakani kaja kufanya umra, kapita pale kumtembelea mfanyakazi mwenzake. Bahati nzuri yule bosi katokea, wameonana, ufuata nini tena hapa wewe? Akasema hapana, mimi sikukufuata wewe, bali mimi nimekuja kufanya umra, naenda katika Baitullahi alharam kukushtaki kwa Allah tabaraka wa taala. Imara imekamilika Makka, kila kitu kimejaa ndani, nyumba imeshakamilika, watu wanaishi. Yule yuko anafanya tawafu, anafanya tawafu, ndugu zangu katika imani, hajamaliza kuzunguka mara 7. Yeye anazunguka anamwambia Allah, fulani amenidhulumu haki yangu. Ogopa dua ya mwenye kudhulumiwa. Na mwenye kudhulumiwa, ndugu zangu katika imani, hana dua ndefu. Ogopa mwenye kudhulumiwa akisema hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Intabih, wallahi hajamaliza shautu 7, imara inawaka moto. Ndani ya nyumba, kwenye chumba cha bosi palikuwa riali 16,000. Nyumba inawaka, zimamoto ameshafika. Yule tajiri anasema ya kwamba kuna pesa zangu 16,000 na wahi kwenda kuzichukua. Zimamoto anamwambia hauwezi ukawahi. Yule akasema nitawahi tu. Anaenda kule hakutoka. Nini? Da'wat al-madhlum, dua ya yule aliyedhulumiwa. Allah Allah, ndugu zangu katika imani ambao mnafanya kazi, pawe na husnul muamala, maneno mazuri baina yako na baina ya mfanyakazi mwenzako, baina yako na baina ya bosi wako. Ifikie muda umemalizika kurejea nyumbani, mfanyakazi wako aseme, awaambie wenzake ya kwamba kwa kweli nilikuwa na rafiki yangu fulani kutokea nchi fulani, kwa kweli akhlaqi yake ilikuwa ni kadha kadha, anakutaja kwa wema. Ifikie ardhi uliyokuwepo ikuombee dua baada ya kutoka kwako, isiyo bila aksi. Umeondoka, umemaliza kontrakta, watu wanaanza kukulani, ardhi na kulani. Wallahi ni aibu ifikie kwamba Muislamu yupo katika nchi mfano ya Saudi Arabia alafu haswali. Kuna udhuru gani mbele ya Allah tabaraka taala? Au Muislamu hata kwenda kufanya umra, acha labda hija, labda mtu anaweza akasema labda pesa ni nyingi, umra Muislamu miaka 10, miaka 20 hujenda ziara kwenda kuangalia msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bado. Allah Allah, ndugu zangu katika imani, nadhani muda umefika kumalizia. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe kila la kheri. Allah, tunakuomba kwa rehema zako tujalie utudumishe katika ibada. Allah, tujalie kalima yetu ya mwisho hapa duniani ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Allah wasamehe Waislamu waliotangulia mbele ya haki. Allah jalia kaburi zao kuwa bustani miongoni mwa bustani za peponi. Wale waliokuwepo katika neema Allah uzidishie neema, wale waliokuwepo katika adhabu Allah waondolee adhabu. Jalie na sisi Allah tutapoingia makaburini, jalie kaburi zetu kuwa bustani miongoni mwa bustani za peponi, na wala usijalie kaburi zetu kuwa mashimo miongoni mwa mashimo ya motoni. Tufufue Allah siku ya Kiyama tukiwa nyuma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.